Ungana na Ali Kashmiri kwenye kuangalia Tanga na Maendeleo ya Thinkers TV.
Naam, popote ulipo Mtanzania mwenzangu, pasi na shaka nikukaribishe katika kipindi cha Tanga na Maendeleo. Imani yangu ni mzima wa afya kabisa. Ni mwendelezo wa kuhakikisha tunajenga maendeleo pale ambapo hapako sawa, kuhakikisha tunapaeka sawa, na ni kupata maoni yako popote pale kupitia platform zetu za YouTube kwenye komenti hapo chini, lakini pia vile vile kwenye Instagram platform ya Thinkers TV na hata Facebook vivyo hivyo. Kwa chochote kwa lolote unaweza ukatufuatilia hapo masaa 24 kwa habari, lakini kwa maoni yako yoyote nasi tutayafanyia kazi. Langu jina ni Ali Kashmiri, kuhakikisha tunakuletea mambo kadha wa kadha kwenye kujenga maendeleo. Na Waswahili wanasema ukitaka kuomba basi omba kupata nyota ung'ae, lakini usiombe ukapata nyota mbala mwezi ya kung'aa na kufifia. Karibu sana kwenye Tanga na Maendeleo.
Tanga na Maendeleo.
Naam, siku zote muunganiko huu ni kwenye kuhakikisha tunaleta maendeleo, na ndio maana tunakuwa na mgeni hapa kwenye kufanya yale ya kimaendeleo zaidi. Kiongozi, habari yako?
Habari yangu ni nzuri, habari ya majukumu.
Sala. Mungu ni mwema, anatuwezesha leo hii tuko hai, basi tunamshukuru. Karibu sana kwenye Tanga na Maendeleo.
Nashukuru sana kwa kutukaribisha kwenye hichi kipindi cha Tanga na Maendeleo.
Aha. Naam.
Kwa majina, mimi naitwa Sergeant George Chikunga, ni afisa habari, mahusiano na elimu kwa umma wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga.
Mhm. Mm. Naam. Nafikiri umepata kufahamu leo studio tuko na nani. Tunaye Sergeant George Chikunga, afisa habari mkoa kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Na tupo sehemu sahihi kwa kila Mtanzania ambaye anapata nafasi ya kutazama basi kufahamu mengi zaidi. Sergeant George, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni miongoni mwa idara ambayo nyeti sana, kila sehemu inahusika, hasa kwenye masuala ya maokozi. Labda tuanze kwa kufahamu kazi za Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa ujumla, ile intro yake kwa ufupi tu ni ipi, ili Mtanzania ambaye anatazama apate kufahamu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Mm.
Kwa haraka haraka nielezee majukumu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla.
Mhm.
Kwa maana jukumu letu la kwanza ni kuzima moto na kuokoa maisha na mali. Maana yake kuokoa maisha na mali. Lakini jukumu letu la pili ni ukaguzi katika maeneo mbalimbali. Lakini jukumu la tatu ni utoaji wa elimu katika maeneo tofauti tofauti. Na jukumu lingine kubwa ni usomaji wa ramani za majengo. Hayo ni sehemu ya majukumu makubwa ambayo tumekabidhiwa Jeshi la Zimamoto kuyafanyia kazi.
Tanga na Maendeleo.
Afande George ametueleza hapa majukumu makubwa ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kuna vitu vingi sana wanashughulika navyo. Kwa mkoa wetu wa Tanga huu, kwa mwaka huu 2020 toka umeingia, kuna matukio kadha wa kadha ambayo yanatokea, ambayo yote haya yanahusika na idara yenu, kwa maana kwenye uokozi zaidi. Na watu wanajenga imani ya kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji peke yake nyumba zikiungua tu ndo wanahusika humo, lakini pia kuna shughuli nyingine, watu barabarani, mafuriko, mtu kaingia kwenye kisima, hii yote ni idara yao. Labda elimu ya kumfikishia Mtanzania ambaye hafahamu kazi ya Jeshi la Zimamoto kwa ujumla ikoje?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kwa kipindi cha nyuma ilikuwa changamoto kubwa, wananchi wengi hasa katika mkoa wa Tanga walikuwa hawaelewi majukumu ya Jeshi la Zimamoto.
Mm. Mm.
Walikuwa na imani kwamba Jeshi la Zimamoto jukumu lake kubwa ni kuzima moto, akasahau na lile la kuokoa mali na haya mengine ambayo pia yalisahaulika.
Mm. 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 Mhm.
Lakini kadri tunavyoendeleza katika mwendelezo wa utoaji wa elimu kupitia media, kupitia sehemu tofauti tofauti, wananchi sasa wameanza kuelewa jukumu hili la maokozi.
Mm.
Kwa maana sasa hivi ajali nyingi zikitokea wanatupigia simu namba 114 na hatimaye na sisi tunafika eneo husika na kutoa msaada.
Mhm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi uelewa unazidi kupanda kiasi fulani.
Mhm. Nimefurahi kuona kwamba kuna project imeianzisha inaitwa Tanga Salama. Takriban vijana 1000 ambao wamehitimu kwenye mafunzo, kwenye kuwagaia mafunzo kwenye swala zima la uokozi wanapokuwa, kwa sababu ni mabalozi wazuri, imekuwa ni endelevu. Labda tutaka tufahamu hii programu ya Tanga Salama ambayo imeanzisha kuichukua vijana, mnaangalia vigezo gani kwenye kuwachukua vijana, lakini utekelezaji wake ukoje na mrejesho kwa wale vijana ambao mnawafundisha ukoje kwenye jamii na wao kutoa elimu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa maana ya hapo kipindi cha nyuma ilikuwa kuna hawa vijana, kuna taasisi moja ilikuwa inatusaidia kuwatafuta.
Mm. Mhm.
Lakini baada hapo iliundwa kanuni na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwamba hawa vijana tuwatafute sisi wenyewe na hatimaye tuweze kuwatrain.
Mm.
Zoezi hili linafanyika na wakati mwingine pia tunashirikiana na hiyo taasisi, maana hizi taasisi NGOs zinafika maeneo tofauti tofauti.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo linafanyika na tunawapa hiyo training, Na kwa training wanakuwa mabalozi wazuri sana kule mtaani, kwa maana hata linapotokea tatizo mara nyingi wao ndio huwa wa kwanza kututaarifu, kwa maana walikuwa na uelewa wa haraka kwa jeshi la zimamoto.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wanatuarifu na hatimaye tunafika. Ukweli mrejesho wao ni mzuri. Na katika hilo programu hii kwa sasa iko Pangani.
Mhm.
Tuna karibu mwezi na siku kadhaa sasa kule, tumeshapita karibu kata zote na tumeshafanya awamu ya kwanza mafunzo pale Pangani mjini, na sasa tumevuka tuko ng'ambo kule maeneo ya Sakula. Kwa hiyo kuna takriban vijana zaidi ya 100 na kitu wakiwemo wa jeshi la akiba wapo kule na wanapatiwa training hiyo mpaka sasa. Zoezi hilo linaendelea kule. Kwa hiyo zoezi kwa upande wetu sisi jeshi la zimamoto mkoa tunajivunia, huwa linakuwa na mafanikio makubwa sana kwetu.
Mhm. Naam, kifungu ama sheria namba 14 ya mwaka 2007 ilihakikisha jeshi hili linaundwa na kufanya mambo makubwa. Nakumbuka mwaka 2019 Kamanda Zelote aliweka msisitizo mkubwa sana kwa Watanzania haswa wanaokaa Tanga kwenye kupeleka ramani. Kwa mfano wanataka kujenga nyumba ili wafanyiwe ukaguzi kwenye kuhakikisha usalama upo hali ya juu. Mwitikio wa watu ukoje na hii inakuwaje? Mtu anapoleta ramani, nyie mnahakikisha vipi kwenye uwekaji wake ama ujengaji wake wa nyumba unakuwa kwenye hali ya usalama zaidi?
Asante ndugu mtangazaji. Ni kweli kipindi cha nyuma msukumo ulikuwa mdogo kidogo kwa sababu hii sheria ilikuwa bado haijakaa vizuri, kwa watu walikuwa wanajenga katika misingi wanayoielewa.
Mm.
Lakini baada ya kupata sheria hii na kanuni zake, ina maana kwamba sasa tumepewa meno ya kufanyia hiyo kazi.
Mm. Mhm.
Ni kweli bado wananchi pia wakawa wana uelewa uletaji hiyo ramani, lakini elimu tunayoendelea kutoa kwa sasa, wananchi wanaleta hiyo ramani, na tunashukuru majengo mengi makubwa yanayojengwa kwa hapa Tanga kwa sasa, ramani zake zinapita pale Jeshi la Zimamoto, zinaangaliwa kama kweli zinakidhi vigezo vile vya kiusalama, endapo itatokea tatizo, na endapo haijakidhi tunatoa ushauri na wanaenda kuufanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi tunashukuru linaenda vizuri sana.
Na ni kwa majengo makubwa peke yake ama elimu hii inapaswa kumfikia kila Mtanzania ambaye anahitaji kujenga sasa?
Ramani ni kwa kila Mtanzania, haijainisha ni jengo gani. Kwa maana kwamba ramani ile utakapotuletea, wanasema nyumba tunajenga katika aina mbili tofauti.
Mhm.
Kuna wengine ramani zetu tunazibuni wenyewe, lakini kuna zile ambazo tunasema ramani hasa mtu kaenda kaichora kaileta. Ile ramani utakapoileta pale ndipo itakapofanyiwa kazi. Hatuchagui nyumba, ni nyumba zote tu ambazo tunataka ramani yake ifike na tuifanyie kazi.
Mhm. Idara hii ya Jeshi la Zimamoto ipo ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani, na nilikuwa naangalia muundo mzuri ya kwamba kuna Jeshi la Zimamoto ambalo linajulikana kitaifa, lakini kuna mkoa, kuna wilaya, na natamani kufahamu ngazi ya kata walau na kijiji. Inawezekana pasiwe na ofisi, lakini uwezekano wa kuweka watu ambao watakuwa ni rahisi kwenye kutoa taarifa tofauti na watendaji wenye viti ambao wana elimu kwa undani zaidi juu ya swala hili likoje?
Nashukuru. Ni kweli kwa kuanzia ngazi ya mkoa ndo kama hivi tupo, na pia katika wilaya, baadhi ya wilaya kwa mkoa wetu wa Tanga tupo, kwa maana kwamba tuna wilaya 8, lakini tuna kituo Handeni ambacho kinatuhudumia mpaka Kilindi, tuna kituo Korogwe kinahudumia mpaka kule Lushoto, tuna ofisi pale Muheza na tuna mkoa na kituo hapa Tanga mjini ambacho kinahudumia Pangani na huku Mkinga.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini mkoa unafanya kazi kwa jumla mkoa mzima.
Mm.
Sasa wale vijana ambao ndo tunawatafuta tunasema volunteer wanatoka kwenye kwa huku chini kabisa kwenye mashina au mitaani huku.
Mhm. Mm. Mm. Mitaa, kata, aha.
Kwa hiyo wanatoka kwenye mitaa wanakuja kwenye ngazi ya kata, na ambapo nako kule wanaangaliwa vile vigezo ambavyo sisi tulikuwa tunavitaka, kwa sababu ili ufike kunakuwa na barua pia ya mtendaji ambayo huwezi ukafika kwa mtendaji mpaka uanzie kwa mwenye mtaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utafika kata na hatimaye utafika kwetu. Kwa hiyo vile tunavyo train maana wanarudi kwenye maeneo husika. Kwa hiyo wanakuwa mabalozi wazuri sana kwa upande wetu.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wanatusaidia sana katika kazi zile kule mtaani, ambapo hata tukio likitokea wao ni rahisi kutupa taarifa, au wakati mwingine wanaweza kukabiliana nalo kwa sababu wana zile mafunzo.
Mhm. Sawa, kuna changamoto kubwa sana. Hivi karibuni tumeshuhudia baadhi ya nyumba nyumba haswa kwa mkoa wetu wa Tanga hapa. Si nyingi lakini ni chache pia, lakini kwa huo uchache pia inakuwa ni changamoto kuungua, na hii inatokana, inawezekana ikawa ni itilafu tu zimetokea ndani, lakini wengi wao wamekuwa wakitoa malalamiko kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuchelewa kufika kwenye sehemu husika, lakini pia mbali na kuchelewa unakuta gari la zimamoto halionekani, badala yake linaonekana na labda gari ya bandari, inakuwa ni changamoto. Hapa labda utuweke kwenye huu sawa, hii inakaa vipi hasa?
Asante. Hapo naomba nijibu, kuna portion mbili muuliza. Kwanza ni haya matukio ya moto yanayoendelea kutokea.
Mhm.
Matukio ya moto huwa yanatokea, kuna sababu nyingi za kutokea matukio ya moto.
Ah.
Kwa maana inawezekana ni kweli ikawa hitilafu ya umeme kulingana na miundombinu iliyohusika katika ile nyumba.
Mm. Husika. Ah.
Kwa maana Unaweza ukakuta nyumba ina muda mrefu sana, lakini hawana utamaduni wa kupitia zile wiring.
Aha.
Kwa hiyo inaweza ikawa ni sehemu ya chanzo. Na vile vile wakati mwingine hiyo wiring kama hujapitia kule juu, kunakuwa na wale wanaita buibui ambao wanajenga kwa wingi. Kwa hiyo hata ikitokea spark ndogo tu, cheche ndogo, ni rahisi kushika na hatimaye nyumba kuteketea.
Kungu
Na utakuta baadhi ya nyumba nyingi zinaanzia moto juu, unashuka chini.
juu.
Manake moja kwa moja kama unaanzia moto juu, manake kuna hitilafu kule juu.
Itilafu ya umeme.
Lakini sababu nyingine inawezekana ni matumizi pia mabaya ya huu umeme wenyewe. Inawezekana miundombinu ni mizuri ndani, lakini je, tunautumiaje ule umeme? Sasa unaweza kukuta una socket ambayo inahitaji bebe mzigo kiasi fulani, wewe unauzidishia mzigo.
Mzigo.
Au wakati mwingine umemaliza matumizi ya ule umeme lakini ukashindwa kuweka hali ya usalama pale, maana umemaliza kazi, weka vitu vyako salama. Kwa hiyo yote ni sababu. Lakini sababu nyingine inawezekana ni katika harakati za mapishi, hasa kwa kutumia majiko yetu ya gesi au majiko ya mkaa, pengine utapata vibatari na mishumaa. Jinsi utakavyotumia ndivyo sivyo, ndivyo itakavyosababisha haya majanga.
Athari. Aha.
Kwa hiyo tukija sasa kwa upande wa malalamiko kwamba gari ya jeshi la zimamoto ionekane, ambayo ni hii ya jiji tunasema au ya wizara, inaonekana ya mamlaka ya bandari, ni sahihi. Kwa kipindi hichi karibuni miezi kadhaa, ile gari ya jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa ina matatizo na ipo gereji kwa sasa, inafanyiwa matengenezo makubwa. Nadhani ndani ya muda mfupi ujao itatoka. Sasa kwa mujibu wa sheria yetu ya jeshi la zimamoto, jeshi la zimamoto na uokoaji limepewa mamlaka ya kuvisimamia hivi vikosi vingine vya zimamoto. Kwa hiyo sasa hivi vikosi bado pia sisi tunahusika navyo, maanake tunafanya kazi zinazoendana. Kwa hiyo kwa kipindi hichi chote ambacho gari hakuna, tuna gari ambalo tunatumia, mojawapo ni hilo la mamlaka bandari, lakini pia tunatumia gari ya jeshi la wananchi pale airport. Tuna gari nako pale. Kwa hiyo inapotokea tukio, wananchi wao ni kawaida kabisa kuwasiliana na jeshi la zimamoto, kwa sababu hiyo namba 114 inapatikana kwenye ofisi ya jeshi la zimamoto. Tuna si bandari, si jeshi la wananchi.
Aha.
Kwa hiyo watakapowasiliana na sisi, na sisi ndipo tunapochukua hatua ya kuwasiliana na wenzetu na hatimaye tunafika eneo husika.
Husika.
Kwa hiyo pale tunakuwa na ushirikiano sasa, bandari wanatuletea gari na baadhi ya watu wanapita pale ofisini wanachukua crew, tunaenda kukabiliana na ile tukio halisi.
Okay.
Tanga na Maendeleo.
Kwenye nyumba yoyote, kwa muda gani labda mtu anashauriwa kukaa alafu kwenda kukagua, labda kufanya wiring tena upya ama kuangalia ukaguzi wake?
At least ni kati ya miaka mitano unatakiwa uangalie tena upya wiring yako, inaweza ikawa imelegea au ina hitilafu yoyote.
Miaka 5. Lakini utaratibu wa kwamba mtu analeta ramani kwenu kwa ajili ya kuangalia, mnaangalia tu mchoro ama mnaenda kwenye utekelezaji, kwa maana mnafika mpaka eneo husika? Kwa sababu hivi tunaviona kwa TANESCO na idara ya maji kwenda kufanya survey sehemu husika. Kwenu hii ikoje?
Sisi kwa upande wetu manake unapoleta ile ramani ndio nyumba halisi. Kwa hiyo ile nyumba halisi manake inakuwa imepita kwenye mifumo mingi. Kila mmoja ameangalia kinachomuhusu. Atapita mfano mtu wa TANESCO ataangalia mle, manake kuna engineer atakayeweka umeme ataangalia. Atapita mtu sijui wa mipango miji au idara fulani ataangalia, na atafika jeshi la zimamoto, na sisi tuna vitu ambavyo tunaangalia. Kwa hiyo tutakapolizika navyo katika upande wetu tutaidhinisha. Kama hatujaridhika navyo, manake tunashindwa kuidhinisha ile ramani mpaka airekebishe. Kwa hiyo atakapoirekebisha, manake atakuwa anafuata sasa mfumo ule ambao tunautaka sisi. Lakini kadri atakavyokuwa anakwenda, tutakuwa tunamtembelea na kuangalia, je, anatekeleza yale ambayo tumemwelekeza. Kwa hilo ndilo linalofanyika.
Utaratibu wa kukagua, maana mara nyingi naona kwenye maofisi makubwa ndo tunaona mnakwenda kukagua mara kwa mara, labda kuna mtungi ile kwa maana ya fire extinguisher na vitu kama hivyo. Utaratibu huu ukoje kwenye nyumba za kawaida mitaani tu humu, kwenye kuhakikisha tunamlinda Mtanzania na Mwanatanga kwenye kukaa kwenye hali ya usalama?
Nashukuru sana. Huu utaratibu wa ulengi zaidi kwenye hizi nyumba ambazo tunasema viwanda au kwenye mikusanyiko mingine. Huu utaratibu unalenga karibuni takriban nyumba zote. Na nyumba zote zinapaswa tuzifikie. Lakini unakuta sasa utendaji kazi au nguvu ile utendaji kazi wakati mwingine inakuwa ndogo kulingana na majukumu yalivyokuwa ni mengi.
Ni ndogo.
Lakini unakuta wale wananchi ambao kadri tunavyotoa elimu wanafika wenyewe kituoni. Bwana, mimi nina nyumba yangu 1 2 3, naomba mkanisaidie. Basi tunampa askari na hatimaye anakwenda anamfanyia kazi yake na hatimaye inakaa katika usalama. Kwa hiyo rai yetu bado tuwaombe wananchi, ili zoezi la ukaguzi au zoezi la kuangalia hizi nyumba ni nyumba zote. Kwa hiyo endapo wanapoendelea kutusikiliza hapa kupitia TV yetu hii, waweze kufika kituoni na hatimaye kueleza, tutawapa askari na watafika eneo husika.
Sawa, mtazamaji wa Thinkers TV, Tanga na Maendeleo bado ni endelevu kweli kweli kwenye hali ya kuhakikisha tunakuletea maendeleo. Tunaye hapa Sergeant George, afisa habari kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wetu wa Tanga.
kwenye kuweka hali ya ushwari. Afande, takriban matukio 2000 na nakumbuka wakati waziri wa mambo ya ndani anataja ile bajeti ya mwaka 2020 2021 ambayo imeanza tarehe 1 mwezi wa 7 huu, alizungumzia juu ya swala ya tozo ya majengo. Na kulikuwa kuna tozo ambazo kwa taifa kwa ujumla zimetozwa. Nikasema kwa mkoa wetu wa Tanga pia zipo kwenye hizo tozo. Tunataka kujua hizi tozo za majengo ni kitu gani na zinatozwa vipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa mujibu wa sheria ile na kanuni zake zimetuelekeza kwamba huu ukaguzi tunaoenda kufanya maeneo tofauti tofauti. Mfano tukija kukagua hata nyumba yako binafsi, maanake kuna tozo imeelekezwa pale, ule ukaguzi ni gharama ile ukaguzi hiyo tozo. Maanake kwenye hizi nyumba zote ambazo za makazi gharama yake ni wastani wa shilingi 20,000 kwa mujibu wa ile kanuni.
20,000. Okay.
Lakini sasa kwenye hivi viwanda, sehemu za biashara inatofautiana na eneo husika. Mfano kwenye haya nyumba za kulala wageni, nyumba ya kuanzia chumba 0 mpaka 9 ni shilingi 100,000. Kuanzia 10 na kwenda mbele maanake ni shilingi 200,000. Kwa hiyo ule ukaguzi ile unayosema ni tozo, maanake ni tozo ule ukaguzi, ule ushauri unaopewa na elimu utakaokuwa umepewa pale kwenye haya majengo.
Okay. Sawa, kama una chochote pia unaweza ukaacha comment yako hapo chini ili kuhakikisha tunakwenda sawa zaidi katika kuhakikisha tunaijenga Tanga yetu na maendeleo. Na asante kwa wote pia ambao wanaendelea kutufuatilia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook, pamoja na Twitter kupitia Thinkers TV kwa ajili ya kupata update kadha wa kadha. Labda kwa kumalizia, mwaka 2020 2021 utekelezaji wa bajeti ambayo kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani pia kuna idara ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambapo pia kuna bajeti yake imetengewa kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali. Niliona kuna kitu kinaitwa, nilikiandika hapa, kinaitwa fire hydrant, kitu kama hiko.
Hydrant.
Sasa nikataka kujua hiki ni kitu gani, pamoja na division inaitwa division ya usalama wa moto, nayo inakaa vipi kwenye muundo wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, inakaa vipi kwa ujumla, na Mtanzania apate kunufaika na hiki.
Asante. Tuanze na ile la fire hydrant. Fire hydrant ni sehemu maalum au tunasema ni kisima ambacho kinatumika kwa jeshi la zimamoto au kwa mzimamoto kuchukulia maji pale endapo kwenye maji kwenye gari yake imekwisha, kwa hiyo anataka maji mengine kwenda kufanyia kazi, maanake atakwenda pale kwenye fire hydrant atachukua yale maji.
Aha.
Sasa hii fire hydrant tukiongelea katika mfumo wetu wa Tanga, maanake inapita kwenye lile bomba kubwa la maji ya Tanga UWASA, ambapo wao ndo watakuwa wameweka ile sehemu, kuna vitu ambavyo wameweka pale. Kwa hiyo sisi tuna vitu na sisi ambavyo ni vifaa tunavyokuja kuvichomeka pale na kuchukua yale maji hatimaye kujaza kwenye gari. Kwa hiyo kwenye jiji letu la Tanga hizi fire hydrant ziko nyingi nyingi sana, na huwa tunapita tunazikagua, na zile ambazo tunakuta zina matatizo tunawasiliana na idara husika, wanaenda kuzirekebisha. Maanake ni msaada mkubwa sana kwetu katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo hilo ndio jibu la fire hydrant. Lakini ukija kwenye division ya usalama, division ya usalama katika mpangilio wa jeshi, maanake kuna mtu anaitwa kamishna usalama wa moto, ndio hii tunasema division ya usalama.
Ya usalama.
Kwa hiyo mambo yote yalipo yanatokea, ya kiusalama, sio ukaguzi ni nini, yote yanaitika kwake. Kwa hiyo ukija kwenye mkoa, manake yupo huyo mtu ambaye ni msaidizi wake sasa, ambaye naye ndo anasimamia hiyo division. Kwa hiyo mambo yote tunayoyafanya ya kuhusiana na ukaguzi au mambo ya kiusalama yote yanabidi yaripotiwe kwake. Kwa hiyo ndio katika mpangilio wa kazi unakwenda katika mpango huu. Kwa hiyo kazi yake ni kuratibu zaidi haya mambo tukio na mambo mengine.
Sawa sawa. Cha mwisho cha kumalizia Sergeant, labda unaambia nini wakazi wa Tanga na Watanzania ambao wanafuatilia Thinkers TV juu ya swala zima la utoaji wa taarifa kwa haraka zaidi pindi wanapoona hata dalili ama tukio linapotokea papo kwa hapo?
Hapa nina mambo mawili ambayo naweza nikamalizia. Jambo la kwanza, sisi Jeshi la Zimamoto mkoa wa Tanga kwa ujumla tumejipanga katika utoaji wa elimu. Na huu utoaji wa elimu ndio utakaosaidia zaidi kuepusha haya majanga. Kwa maana kama watu watapata elimu ya kutosha na wakaizingatia, nina imani tutapunguza sana ya majanga. Na hata likitokea atakuwa na uwezo gani wa kukabiliana nalo. Na ndio maana tumejipanga kwa kiasi kikubwa na tunapita maeneo tofauti tofauti kutoa hiyo elimu. Lakini endapo tukio hili limetokea sasa, mwananchi anatakiwa afanye nini? Cha kwanza, mwananchi pale linapotokea tukio, yeye ndo atakuwa kwanza kuliona. Kama atakuwa analiona anapambana nalo, lakini wakati huo aweze kutoa taarifa kwa haraka kwenye upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba 114.
Taarifa.
Endapo yeye atatoa ile taarifa kwa uharaka, na sisi ndipo tutakapo ifanyia kazi ile taarifa kwa kipindi hicho hicho. Lakini endapo yeye ataendelea kupambana na ile tukio, taarifa hajaleta kwa uharaka, Maanake na ile tukio litazidi kuwa kubwa na hatimaye litaleta madhara makubwa. Kwa hiyo tunashauri tu watakapoona ile tukio wanapambana nalo, basi watoe na taarifa kupitia namba hiyo 114 kwa uharaka ili tuweze kuja kutoa msaada zaidi.
Sawa, tamati ya Tanga Maendeleo imefika hapo, lakini kubwa zaidi unachokiona ndio ukitolee taarifa sehemu husika. Inawezekana ikawa ukakichukulia poa, lakini kikaleta madhara makubwa baadaye. Mimi sina la ziada mpaka hapa. Nilikuwa na Sergeant George ambaye ni afisa habari. Shukrani sana kufika kwenye Tanga na Maendeleo. Naamini tumejumuika kwenye kuongea vitu kadha wa kadha. Mjadala huru ambao unakuhusisha na wewe kwenye comment yetu ama platform zetu za digital hapo, kwa chochote kama kwa lolote unaweza ukaacha hapo ikawa ni sawa sawia. Nami unaweza ukanifanya kwa rafiki yako kwenye Instagram page yangu ya Ali Kashmiri ili kwenda sawa zaidi. Nyuma ya kamera ni Peters 255. Till next time, bye bye.
Tanga na Maendeleo.